Kifo cha mwanangu kinahusishwa na ajali ya waziri. Ukweli ni kwamba mpaka tarehe 29 binti yangu alikuwa anaongea na mama yake. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye alikuwa sasa hajasema kwamba alikuwa shule, lakini alikuwa yuko hai na anaongea na mama yake, anawasiliana kama kawaida. Sasa mimi hapo, hata mimi mwenyewe hapo sisadiki kwamba hilo swala linaweza likahusishwa na mwanangu.
Mimi kama bibi yake nilimchunguza mtoto kuanzia uso, mwili wote, sijaona alama yoyote hata kidogo, sijaona alama. Mimi nilimchunguza kwa kina kabisa, alama yoyote sijaona.
Nilishangazwa sana na taarifa hii niliyoipata ya mdogo wangu kufariki pasi na kujua kwamba kaugua kitu gani. Je, na sisi tukawa na wasiwasi wa kujua kwamba huyu mtoto wetu amefikwa na kitu gani na huyo mchumba wake tusiomfahamu, ni kitu gani kilichomsababisha mpaka akaweza kufikwa na mauti. Hatukujua taarifa ya aina yoyote. Baada ya hilo tulishangazwa sana na sisi familia tunasema hivi, wasiwasi au kuwatoa wasiwasi watu, sisi hatujahongwa kitu chochote, hatujapewa kitu chochote cha kuzuia jambo hili, isipokuwa tulishikwa na mfadhaiko na kutuliza akili ili tuweze kujipanga kwa jambo hili kwa ubora zaidi.